Sema kwamba tutalancer tena operation Saidia Muzalendo. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu ni wakati muhimu ambako wazalendo wanahitaji support ya kila Mkongomani, kila Kongole, kwetu ya Rusizi. Kwa tuungane wote kwa pamoja, mwenye iko na katoto ya maji, mwenye iko na muogo, mwenye iko na kigozi ya unga, tuungane wote tutoke Mauvira mawapi, twende muplene, twende tunawapa ndugu zetu, sababu wako wanapigana Katogota na hapa niko Runingu. Niko Runingu saizi, tunaelekea huko huko, niko na makamanda hapa. Jambo afande.
Jambo sana.
Mambo ni sawa.
Asafi.
Baraka One TV tumekuja kutembelea.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Tuko na operation Saidia Mzalendo kama jinsi unavyojua. Na hapa hii ni envelope yetu kwa niaba ya watu wote ambao wanaendelea kucheki yetu ya Baraka One TV, na hii ni special ya mama zetu ambao wako Pennsylvania. Ndio wamesema kwamba kutembelea wazalendo angalau tupatie kidogo ambayo watanunua sote maji, sote unga. Tuliona kutembea na maunga ilikuwa ni shaka. Ya, gesi kuko manani ma mnakununua nyinyi wenyewe, lakini sasa watu na maji mnakunywa. Una neno gani ambalo unaweza kuongea na watu wote ambao wako na
Kwa kweli na nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru na karibu sana Baraka One TV kutembelea. Mojawapo ni mchango mkubwa sana. Ni mchango mkubwa sana Baraka One TV kututembelea na sisi bora zaidi tuungane tukuwe pamoja ili kwa kujua hali, kwa kujulia hali na washukuru sana. Karibu, karibu kwetu.
Sisi tumemaliza. Unaona vikosi hizi tuko tunashuka. Kwa hiyo hivi ndo tunaenda. Destination tunaingia mpaka Katogota. Aise, hauwezi kusema kwamba uko Luvungi kama haujafika hapa. Hapa ndo Luvungi. Na unasikia hii paniki yenye iko hapa. Ni tupo kwenye uwanja wa vita. Mapigano yako yanafanyika hii size hapa, niko naongea na wewe hapa size. FARDC wazalendo wako wanapiga vibaya mno. So wananchi kama unavyoona, pikipiki ziko, watu wanafanya biashara zao na maisha yanaendelea. Ndio maana tukasema kwamba tuje huku ili tukuletee taarifa kamili ya nini ambacho kiko kinafanyika maeneo ya Luvungi, wala sio taarifa za kuambiwa. Ushaelewa? Hautaambiwa kwamba oh, kumefanyika hiki na hiki, oh, kumekuwa hivi. Sisi wenyewe tunafika, na kama unavyoona makamanda wetu wanafanya kazi kubwa ya kutetea taifa. Ushaelewa? Na ndio maana pia nasema mara mingi kwamba inatakiwa wananchi wote watoke kule, wote waje huku, tuungane, tusaidiane na makamanda, tuwasaidie, tuwatie nguvu, tuwatie moyo, tuwape chakula, tuwape maji ya kunywa. Ushaelewa? Sababu bila hivyo itakuwa ni kazi bure. Na kama operation yetu pia iko inaendelea, na ni lazima sisi ndio tuungane nao. Ushaelewa? So hizi ni mishemishe, ni harakati za wanajeshi ambao wapo kwenye uwanja wa vita. Mengi na zaidi nitakuletea humu humu ndani. Nimezungumza na makamanda wakubwa. Bahati nzuri pia nimekutana na Balene, mzee Dragila. Dragila naye iko hapa, amekuja hapa. Tofauti na yeye kuna makamanda wengine wengi tu. Kwa hiyo hii yote ni kwamba lazima tuungane wote kwa pamoja tuweze kuwasaidia ndugu zetu. Kuna jambo moja ambalo ngoja nifanye hapa. No.
Nipatia paquet kwa tezi mzee, mimi naweza 100 francs.
Bapatie pake, mimi nitakupatia franga mzee. Mzee, pesa bango pake.
Mzee atopatie paquet. Paquet.
Pesa bango pake.
Eh.
Na ingine nini yenye mnataka sasa hivi?
Paquet tu cigarette tu.
Ah, sigareti tu.
Sigareti tuna energy.
Baongeze ba cigarette.
Na energy moya moya, pesa bango energy moya moko moko.
Energy. Patie energy mama, leta Suisse.
Wapatie moya moya hapa ni basoda yetu hapa ya.
Suisse eh. Huku hapa.
Wapatie hapo namba ni ngapi? Wapatie.
Moya.
Wapatie moya moya.
Patia mie sana hii.
Jambo jambo.
Sana hii hapa.
Afande wetu nakuya.
Sana hii hapana, lete ingine.
Basi ndatoka.
Ningali na ba FARDC kwanza hapa.
Lete
Patia ba FARDC ngapi hizo? Ngapi hizo? Ngapi hizo? Ine. Ah, napakia sigareti haya.
tano hizo.